Mmejaza wazee wa ulanguzi.
Tumefanyaje?
Mmejaza wazee wa ulanguzi.
Tumejaza sisi, tumewajazia wale kule walanguzi, sisi tumewajazia nini? Kwanza unazungumzia nini?
Sisi si haja mmesema nyewe walanguzi.
Sisi hatulangui. We ngoja kesho uone kama kafashoga hapo, kesho utaona patakapokuwa. Leo si umeona palipokuwa?
Ndio.
Sisi si walanguzi, watu wamejaa, wajajaa, ndo Simba.
Wamejaa.
We ukuona ile klipu yake ananung'unika, anaomba huku analia, anawaambia wananchi, mnisaidie, mnanizalilisha, mnafedheheka.
Nimeiona. Ndio.
Ukusikia?
Nimesikia.
Sasa Ahmed Ally ushamuona analalamika na fedheheka na azilika, ushamuona?
Hamna.
Hakuna. Hii ndo Simba.
Mzalamu, leo tumemwona Ahmed Ally ameingia na nguo za Kimasai. Watu wakaanza kutafsiri, wajuzi wa mambo wakasema mwanaume wa Kimasai huwa anavaa mavazi yale. Yule bwana mkubwa aliwahi kuvaa mavazi ya Kimasai yale anavaa mwanamke wa Kimasai. Una comment yoyote kwa mavazi ya Ahmed Ally ya leo ya Kimasai?
Yule ujue tumsamehe kwa sababu alikuwa hakujua na alivyojua hajayarudia tena. Kama unajua, kwa sababu alidiriki kusema mpaka ndio kabila yake ya Kimasai.
Kumbe alikuwa hajui.
Ye sijui upande wa bibi mzaa sijui nani kichuguu sijui nini nini ni Mmasai. Kwa hiyo akaja na ile staili, kumbe mwisho wa siku kumbe ile wanavaa mitetea mijogoo hawavai ile, kama unakumbuka. Kwa hiyo sisi wabunifu, Ahmed kaja na ubunifu, lakini niseme kwa dhati kabisa ya moyo wangu niwashukuru sana mashabiki wenzangu, niwashukuru sana wanachama wenzangu wa Simba, wamejitoa kwa hali na mali. Matawi yote yaliyokuwa mikoani yamekuja leo. Nimekaa nimeona wale wekundu wa boda kule Tunduma wameleta gari zaidi ya 5, lakini nimekaa mji mkuu Dodoma nimeona gari zaidi ya 6. Jana tumeangalia Mbeya kule kwa Jamafinga wapi gari zimetoka zaidi ya 16. Kiukweli tuwashukuru sana, tushukuru sana mashabiki wa Simba, wanapenda timu yao. Tumetoka kwenye hali ngumu sana, lakini naamini kila mshabiki aliyokuja leo humu kuangalia hakujuta, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya vitu unatakiwa kuviona alafu unasema hivi vya kimpira. Kuna wachezaji wanakupa kila kitu. Kwa hiyo naangalia tarehe 8, la haula wala quwwata.
Debora Mavambo huyo.
Tarehe 8, tarehe 8 itakuwa balaa, kwa sababu naangalia zile winga, maana yule Charles Edwin Balua yule nadhani anaweza kuja dakika 20 za mwisho au 30 za mwisho, lakini ukiangalia huku winga Joshua Mutale, alafu huku Jean Charles Ahoua anakuwa huku pale ndani Debora, alafu pale unamkuta Agostino Akajofa, huku hakuna noma, kule unamkuta Kevin Kijili, Kevin Babu Kijili.
Debora Mavambo.
Kwa sababu unamwangalia Kijili akiwa anakuja, kwa sababu na hakika kabisa huku atakuwa mgonjwa wa nyonga, alafu atakuwa huku yule miguu mibovu.
Mgonjwa nyonga nani?
Kwa hiyo fullback ya kushoto yule mgonjwa wa nyonga walokuwa wanamsifia anaitwa nani mpya yule wa kwao, huku mgonjwa nyonga.
Boka.
Sisemi mimi, amesema msemaji wao anaumwa nyonga, au hujasikia? Huku mgonjwa wa nyonga, alafu huku unamkuta yule mguu mibovu.
Jeshi. Wanamuita jeshi.
Miguu mibovu. Sasa jeshi sasa huko. Sasa hivi si unaona trip shamba, trip gereji, trip shamba, trip gereji. Sasa unavyomwangalia yule Mutale, Joshua Mutale, na hapo ndo VAR ipo. Si atakuwa kila wakati kama refa nani tuta pale. Kule Barua utaona anagua, lakini unamwangalia Kevin Kijili anavyoingia ndani bwana, itakuwa balaa.
Tarehe 8.
Umeona kabisa Agostino Akajefa anapiga mle mpira mwezi, anapiga ndani, anachukua kule, anapiga pale pale pale. Debora ndo umwambie kitu, kaingia tu kwanza kasakafiania, wana Simba wote wakainuka. Alivyoingia tu kwanza kasafisha nyota kabisa. Bwana ngoja nifanye hivi watu wainuke. Umeona? Kwa hiyo tumekuja na staili ya tofauti, lakini nimekaa leo kocha akafanya surprise kubwa. Hii sio mimi na wana Simba wote wameona. Amemchukua yule David Kameta Duchu akampa kiungo pale chini, kiungo wa chini. Ulikuwa unamuona anavyopiga pasi, anachukua hapa, anapiga, anahama kwenye mashimo, mpira uko kule, unamuona naye kashafika huku, anao tena. Kila mchezaji sasa hivi hakuna uvivu hapo. Watumishi wale, watumishi hewa hakuna Simba baba. Watumishi hewa hakuna. Kwa sababu naangalia wewe ukikaa ukiangalia zile beki hapo nimekutajia wale, nimemwacha Mohamed Hussein, nimemwacha Shomari Kapombe.
Wakina Manula hao.
Sasa unadhania yule wanaomsema mguu mmoja kama fisi atapita au ndo hana nafasi ya kucheza?
Mguu mmoja kama fisi nani?
Sasa nasemaga Chama mguu mmoja kama fisi alivyokuwa kwetu, akitembea lazima akengendue.
Sasa yuko fresh.
Yuko fresh vipi bwana? Kudendegua kaacha? Hajaacha, vile vile anatembea.
Lakini MZARAMO alikuwa mfalme wenu hivyo hivyo na mguu wa fisi.
Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake wakati huo anawafunga mkana, anawafunga hizi vita. Baraka Mpenja kila siku analia, machozi yanamtoka kwenye kutangaza. Raha.
Sasa mchezaji anaweza mwaka mmoja tu.
Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi?
Sikaondoka tu jana tu.
Jana kwani katufanyia nini? Msimu huu si umepita wima? Ule uloisha hujapita wima. Yeye alikuwa yupo.
Yupo.
Kaimbwa.
Amefunga goli 7.
Wakati huo nakwambia subiri basi, ngoja kwanza.
Klabu bingwa mmempiga mtu 7.
Saba vipi bwana? Saba Simba kwenye kimataifa huwaga kuna kwa na uwepo kwanza wa Mungu, dua zote zile za kwangu MZARAMO wa Simba na babu yangu Kibichwa Gobali Udumba Muogo Utegugwe, lakini nikikaa na bibi yangu nani Biti Abdalla nikupatile Odina Mwombezi na dua zake na nini, lakini nikija kwa yule baba mkwe wako mzee Mpeche Mpeche almarhumu alikuwa naye anaweka dua yake. Sasa ina maana mambo lazima yawe. Kwa hiyo huwezi kuniambia hivyo, lakini ukija ukiangalia uko nyuma alipokuwa anaimbwa sio huku.
Na uwezo wa chama unasaidia.
Ulikuwa unaona pale tukienda kwenye ile mwisho wa msimu kama hivi anachukua vyote yeye. Mchezaji bora sijui yeye, sijui mtu assist yeye, sijui nini. Kachukua nini? Ukiona hivyo jua linazama. Yaani wewe ukijiangalia tu ukijiona mvi jua shughuli shamba tana na mvua.
Kwa hiyo amemsajili mzee.
Watoto wadogo, watoto wadogo bado wanadamu damu changa kabisa, umeona shughuli wanaonyesha.
Kwa hiyo Yanga amemsajili mzee.
Tumekuja kipindi cha pili na kocha wa boli. Bwana sitaki masiala, tunataka tukafunge. Fabrice, mmecheza mmepiga sana pasi za nje. Sasa nataka tunakwenda kipindi cha pili, wewe ingia na wewe tukapige pasi tuwa press. Na wale jamaa ndio ile la haula yao wamepaki basi tu. Lakini wangekuwa wanafunguka wanatufuata. Kila mchezaji angekuwa balaa.
Steka la wa vipi? Steka la wa.
Ukuliona kasi yake?
Watu wamesema amekosa penalti.
Ukuliona kasi kukosa penati, penati anakosa hata nani Messi anakosa penati. Au juu. Amekosa nani hapa alikuwa na nani Mayele alikuwa anakosa kila siku. Kukosa penati kitu cha kawaida.
Sasa mbona leo anashangilia?
Dula, wanasema kwamba Rwanda bwana, mpira wao sio kama ule ambao watu wanaojua.
Sio mgwala we shahidi, Zanzibar hawa wamewapiga tatu miguu ya bajaji. We ulikuwepo na ulinioji kwenye TV yako. Ali wakafunga na vilago au uongo? Kwani ukisema Rwanda si wamecheza na wale wengine wameenda kwenye penati. Sasa mbona wamechukua hao hao Red Arrows? Mimi nimepiga ngapi nje ndani? Red Arrows nimepiga ngapi nje ndani? Si nimepiga za kutosha tu. Si hapa leo tulikuwa kwenye mazoezi, ndio maana wachezaji wote hawajakuja hivyo. Balaa zaidi, balaa zaidi tarehe 8.
Ndio tutamuona Debora vizuri.
Sio Debora, kila mtu utamuona. Kwani Simba ina mchezaji mmoja? Wao si walikuwa wanasema Simba haichezi bila Chama? Hayupo. Na wallahi wa billahi, bora akajigundua kwa kikosi hiki. Unadhania angekuwa anachoma mahindi bali angekasirika?
MZARAMO anasema mmemkosea Manula bwana.
Ah?
Watu wanalalamika mmemvunjia heshima Manula kwa yale aliyofanya Simba.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Haya fanya yapi bwana? Kila mjipiga mwenyewe ali. Ukijipiga mwenyewe uli.
Kwa uone Manula aliyofanya Simba.
Ukijipiga mwenyewe uli, unaweza kufanya wema chungu mzima, lakini ukifanya baya moja lilosokadiliwa, basi wewe huna huo wema wako haupo tena.
Mnamsahau hadi kwenye kumtaja kwenye kikosi. Msemaji sasa tumemsahau.
Nani?
Manula kasahaulika.
Si makipa wale umewaona chungu mzima? Si umewaona makipa chungu mzima? Ayubu yupo, yule yupo, yupo, yupo. Au waoni?
Tanzania wane lakini Manula Tanzania wane.
Nani Tanzania? Tanzania? Sasa Tanzania wani anafungwa goli ambalo hata Messi funga. Au kumbuki Morogoro? Mtu kadribo kule, mpira umeenda ndani ya sita. Mchezaji yupo nje ya 18, kauwai mpaka kwenye sita kafunga. Keja nyingine kafunga impossible angle, utafanyaje? Katoka nani huko leba akaja kukaa hapa tunachezea tano hapa.
Moto utawaka.
Bwana, hebu acha hayo mambo bwana. Si hii Simba mpya. Ukitokomeza maduka unatokomeza maduka yote. Basi wakacheze huko.
Sawa, shukrani.
Asante sana.